Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Utamaduni wa Wabukusu, mila ya Khukhalaka Mikoye ni mila ambayo ilianza siku ya jadi na baadhi ya watu wa jamii hii ya Wabukusu wanaendelea kukumbatia mila hii. Mwandishi wetu Felix Wanjala alikuwepo kwenye boma la marehemu Mzee Joseph Wamalwa Wasike ambapo mila hii iliweza kuandaliwa.
Bandu befwe wase bali yabuyabuya.
Bukusu ni kabila ndogo linalopatikana ndani ya jamii pana ya Waluhya. Watu hawa hupatikana katika kaunti zote eneo la magharibi mwa Kenya ikiwemo Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia na Busia. Wabukusu hupatikana kwa wingi katika kaunti ya Bungoma na hawa wana mila na desturi za kipekee zinazotofautisha na makabila mengine.
Endusyano omunyange lumuli nese samwene omumaina silima wele khakebe khaumbi khulekhule khuche khukesya musakhulu uyu sima oryo khuche khurure.
Ng'ombe zote hukusanywa na kupelekwa malishoni na kundi hili la wazee waliovalia nguo hizi za kitamaduni. Vijana, akina mama na hata watoto huandamana nao. Nilifanikiwa kutambua kwamba walitumia sehemu ya nyuma ya boma kuelekeza ng'ombe hizo malishoni. Hapa safari ilianza mwendo wa saa 2 hivi asubuhi. Hatua hii ni kwa minajili ya kukumbuka jinsi marehemu alivyopenda kuwafuga ng'ombe, na bila shaka kundi hili lilielekeza mifugo hawa sehemu aliyopenda kwenda marehemu kuwachunga mifugo wake.
Watu yangu naona wako sawa sawa. Tunasherehekea mzuri, hatujaona vibaya lolote. Tunaenda polepole, na lazima tuchukue muda kulingana na kimila ya Wabukusu.
Sasa tumeanza kuchunga ng'ombe, tunaenda polepole mpaka huko juu. Kufika huko juu tutakuwa tunakula maji. Hiyo ng'ombe huwa inaenda kutengeneza mboga mpaka uto.
Mwanzo nguo za kitamaduni huvaliwa wakati wa tambiko hili. Nguo hizo ni ngozi spesheli ya ng'ombe na kofia iliyotengenezwa kwa ngozi ya mnyama na ina manyoya mengi yenye rangi nyeusi na nyeupe. Zana za vita pia hubebwa ili kukabiliana na adui. Miongoni mwa zana hizi ni fimbo ya kuchunga ng'ombe, rungu fupi, mishale na mikuki yenye ncha kali. Hapa kijana mkubwa wa marehemu huongoza wenzake ili kufanikisha tambiko hili.
Safari yetu hii ni njema. Tuko tunatembea salama tu.
Uko bado na nguvu ama umechoka choka?
Sijachoka, tuko na nguvu.
Na hii kitu ni mzito?
Sio mzito. Hii ni kama nguo tu. Sherehe hii mimi ni mkubwa. Lazima nitangulie mbele kwa wenzangu kuchunga hizi ng'ombe. Lazima nichunge alafu nisipeleke nyumbani mbele yao. Ng'ombe zikishiba tuko tunachunga, nimekaa chini, lakini zikishiba alafu tuanze mwendo tena
kurudi.
Kitamaduni nimevaa, angaa sio kitamaduni kabisa, kwa sababu tunatakana tuvae nguo ya ngozi na kofia ingine iko na manyoya. Hiyo sasa ndio kitamaduni kabisa. Lakini sasa vile ndugu yangu mkubwa ndiye amevaa, mimi siwezi vaa.
Kando na mila ya upashaji tohara, ndoa na mazishi, Wabukusu pia huwaenzi wafu ili kutoa heshima kwao baada ya mazishi. Tambiko kwa jina kukata kamba, lugha ya Kimombo cutting of ropes. Hili ni tambiko la mwisho kwa mtu aliyeaga dunia. Na katika eneo la Kuywa, wadi ya Mukuyuni, eneo bunge la Kabuchai, tambiko hili lilifanywa kumuenzi mwenda zake Joseph Wamalwa aliyeaga dunia miaka 3 iliyopita.
Katika hii jamii ya Daudi Wasike, mimi kitinda mimba. Sasa wewe tunatimiza sherehe hii kubwa. Na Sasa mimi nimebaki nikiwa hakuna mwingine, mandugu wote washaenda.
Kitinda mimba sasa.
Natimiza haki ya Wabukusu.
Ndio.
Sasa tunafanya hii sherehe tukiwa tumekuja na mang'ombe hapa, tunatembeza tunatembeza mahali kwa mto mto, tunamaliza, alafu tukishamaliza tunarudi nyumbani, watu washerekee kwa boma letu.
Ng'ombe mmoja mweupe wa kiume huchaguliwa miongoni mwa ng'ombe hizo ili kupakwa tope akiwa malishoni, ndiposa atachinjwa kutumika kama mboga kwa wenyeji na wageni waliohudhuria tambiko hilo.
Sherehe ya kukaa imekuwa smart sana na bado inaendelea tangu tuanze Friday mpaka leo inaendelea vizuri sana. Tumeshukuru sana na tumekopi hapo kitu moja yenye pia sisi vile tuko hivi itatusaidia katika maisha yetu kama wajukuu.
Very good.
Majina naitwa Diana Nelimo Waluha, ni mjukuu wa kwanza wa msichana wa mama Linet.
Diana.
Kwa jina mi naitwa Emmanuel Simiyu Wamalwa. Mi ni kijana namba 3 kwa mzee Joseph Wamalwa Daudi ambaye sherehe ama tambiko ya leo inafanyika. Lazima muwe na ng'ombe mmoja ambayo itachinjwa mapema asubuhi kesho, na alafu nyumba ile nyumba moja ilikuwa imefanyiwa sherehe iangushwe chini, ibomolewe. Sasa tulikuwa tumeweka mikakati, tulikuwa na bajeti yetu kama familia, kwa sababu lazima hata wageni wakikuja wapate hata angaa tone la ugali, wasitoke bure.
Ndio, ndio.
Ndio.
Msichana mkubwa wa marehemu ndiyo hupaka ng'ombe huyo tope, na wakati atachinjwa kuna sehemu ya nyama yenye yeye hupewa ili agawanye kwa wenzake, na iliyosalia anaruhusiwa kumbebea mumewe pia afurahie.
Mi kwa muhimu yangu, kwanza kama mtoto mkubwa, mama yangu angekuja, lakini mama yangu ni mgonjwa.
Ndio.
Sasa wakasema mi nimesimama kwa ajili ya mama yangu, kwa maana mi mtoto mkubwa. Sasa nimefurahi sana, kumbe ukiwa mkubwa wanakutembeza vizuri. Sasa hii nikitembea vijana wanasema omukoko kakendela akari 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 akari. Sasa niko karibu na ng'ombe na fimbo juu yake nimebeba juu maji.
Ndio.
Sasa saa hata nimeshika miwa niko na poromosha vizuri sana. Mimi kama msichana mkubwa, hiyo ng'ombe tuko tunaenda waipake udongo, tukifika nyumbani kesho usubuhi wanachinja, alafu wanachukua sinama wanapeatia msichana mkubwa ili ni sasa mimi nikawe wenzangu, na kuna ingine nitaenda naye na hiyo mguu inabaki, mi nabeba kwa mgongo napelekea mzee wangu, tunasherekea vizuri sana.
Ndio. Wewe sasa. Okay.
Kadhalika vijana waliobalehe huhudhuria tambiko hili ili kupata mafunzo na wosia ya jinsi siku za usoni pia watakuwa na ufahamu wa kuandaa tambiko sawia. Wabukusu wanasema mwacha mila ni mtumwa. Licha ya ugumu wa maisha unaoshuhudiwa kwa sasa, kabila hilo lilifurahia kuandaa tambiko hili kama njia moja ya kuenzi tamaduni zao.
Changamoto kubwa sana kwa sisi vijana, tunajiga, tumefurahia kufurahia sherehe ya babu. Tumejifunza mengi. Hii ni kimila yenye kwa muda mrefu hatujaipitia kwa sana. Mimi nimejifunza ya kwamba kumbe tabu ya kale bado iko kwa system ya Wabukusu. Mimi natarajia ya kwamba tuendelee kuiga hii tabu ya Wabukusu na tusipoteze kimila kulingana na tufuate tabu ya Wabukusu vile wamefanya, haswa vile tunaona kwa babu yetu huyu mwenye tumesherehekea siku yake ya leo.
Na wafundishe kitamaduni hii. Hata hasa kabisa tulitaka tufanye hivi ndio tufundishe watoto wetu na vijukuu.
Ya kabisa. Kabisa. Ndio.
Wacha tuchiike hii mfano ya hao wazee, pia sisi tufanyie wazazi wetu kama wamelala.
Ndio.
Bekwe bacha bakhulekha khuloche bosi muko. Male basani khwekhale khuloche bekwe bacha. Loche wana lukale ne mulilo bosi bechengo.
Kwekwe kwakaye wana lukale wakwikalila.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.